Kwa majina naitwa Mwalimu Domisian Kabarega ambaye ni katibu wa kamati ya mashindano ya KNK kusema na kutenda 2024. Mashindano haya yanadhaminiwa na Mheshimiwa mbunge wetu ambaye pia ni naibu waziri mkuu Daktari Doto Mashaka Biteko. Kwa ujumla mashindano haya yametusaidia sana katika wilaya hii hasa kuhusu vijana. Kumekuwa na faida nyingi ikiwa ni pamoja na kuwaunganisha vijana, kuleta furaha, kuelewana, lakini pia michezo ni afya. Tumekuwa tukiona mikusanyiko mingi na watu wanafurahi. Kwa ujumla, mashindano haya yanazidi kupanuka mwaka hadi mwaka. Unaweza kuona mwaka huu tumeanza na timu zaidi ya 220 na sasa tumefikia ngazi ya mabingwa wa tarafa kwa maana ya nusu fainali. Na katika tarafa zetu nne tumekwisha wapata washindi, ambapo tarehe 21 ya mwezi huu na tarehe 22 tutacheza michezo miwili ya nusu fainali, na tarehe 27 na 28 tutacheza michezo miwili kwa sababu imepangwa ni nyumbani na ugenini. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa mbunge wetu kwa namna anavyoweza kuwaunganisha vijana wa wilaya ya Bukombe. Lakini pia tunapata wageni mbalimbali, na nichukue nafasi hii kuwaomba vilabu mbalimbali vikubwa vyenye madaraja kufika katika wilaya ya Bukombe kushuhudia mashindano haya. Kuna vijana wengi ambao wana vipaji vya kutosha kabisa. Basi niwaombe wale ambao wanaweza kufika washuhudie mechi zetu ili kuona vipaji mbalimbali na waweze kuwatumia vijana wetu katika mashindano mbalimbali. Katika wilaya ya Bukombe ni eneo ambalo kwa kweli vipaji kwa vijana wetu vipo vingi sana. Kwa mfano, unaweza kuona tuna vijana wawili ambao tayari wamecheza timu ya taifa ya under 17, wapo wanatoka wilaya ya Bukombe na wamelichezea taifa hili katika mashindano. Lakini pia unaweza kuona tuna vijana wetu zaidi ya 6 ambao leo wako FEASA kule Uganda, ni wanatoka kuzalishwa katika KNK wilaya ya Bukombe. Hivyo naendelea kusisitiza vilabu vikubwa na vilabu vya madaraja ya juu, njoni katika wilaya ya Bukombe ili muweze kuona vipaji mbalimbali vya vijana wetu. Wako vijana wazuri, lakini pia tuna walimu wazuri wa football ambao wanafundisha vizuri katika wilaya ya Bukombe. Sasa niendelee kuchukua nafasi hii kuwaomba wale watakaoweza kufika, njoni mjipatie vijana wawasaidie katika vilabu vyenu.